Yeah, you see me? Who am I?
Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua? Naitwa nani?
Mike Sonko.
Oh. Pole. Eh?
Asante.
Tutakusaidia eh? Tulimshika Sunday, nilipanga akashikwa. Aliletwa, tulimdanganya kutoka Oyugis akakuja tukamshika. So utapata justice eh?
Thank you.
Unasikiaje sasa?
Ah, leo nimelala vizuri.
Pole, utakuwa sawa eh?
Asante.
Tukusaidia na nini? Sahi?
Mimi niko sawa, nashukuru.
Uko sawa eh? Sawa, wacha madaktari wapo wajaribu. Wametusaidia kwa kesi mingi kubwa kubwa kushinda hii. Sawa?
Sawa.
Utarudi sawa, utarudi mrembo.
Asante.
Tutakusaidia.
Nashukuru.
Hii macho ingine naona?
Moja ndio inaona.
Moja inaona. Itarudi lakini mimi ipotea.
Itarudi, walisema ni progressive. Huwa tunaosha hizo dawa alafu patiwa 4 hours itarudi. Might take time lakini itarudi.
Sasa nitashikana na ndugu yako, utapata justice eh? Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu.
Asante.
Sawa? Huyo mtu anasema anafanya NSIS, ni kweli?
Eh, nafanya na yes.
Lakini hata kama ni NSIS hayuko above the law. Sawa?
I know.
Haja tuma na dinaji ya kuchome na acid. We will deal with him. Eh. Sasa hata kama ni ng'ambo tutakupeleka, lakini tuko na confidence na hiyo hospitali.
Thank you.
Sawa? Haya. Okay. Haya.
Sawa.
Guys, ni updates za huu mrembo Mary Clare of Redemption Ministers. And guys, finally pia tunaweza sema kuna tu good news pale. Tumeona Mike Sonko amemtembelea pale na amemhakikishia kwamba justice lazima itapatikana. Yes, and kulikuwa na vile watu walikuwa wanasema that haijulikani ama watu hawaoni tena Claire akirudi kuona tena, cause vile hiyo uso ilikuwa destroyed, vile hiyo uso ilikuwa imechafuliwa, imeharibiwa, my friend, hata wewe ukimwangalia hivi ulikuwa unaona tu ako done and done. But Mungu ni nani? Mungu ni Mungu wa miujiza, cause right now Mike Sonko amemtembelea pale and anaona na macho moja, one eye can see but the other one haioni. But pia daktari pia ameongelelea about the eyes nini kuona, amesema with time hiyo ingine bado itaona. Hizo sio good news, mtoto wa watu, the way that girl was beautiful, eh? At least hizo ni good news. And also pia tumeona Sonko pale pia ametembelea wagonjwa wengine pale pia kwa hospitali, ameahidi pia kuwasaidia kwa hiyo time alikuwa ametembelea Claire aone progress yake vile anaendelea and all that, na muhakikishie that the guy ashakamatwa and all that. Pia ameweza kupatana na another lady pale akamsaidia pia, alikuwa amekatwa mkono. And guys, I'm telling you, hizi vitu zina happen. And guys, watu wangu, wanaume, most of men nowadays, wanaume wako na that spirit, hiyo spirit tu ya kuua, hiyo spirit ya kuua mtu, wa kutoa uhai wa mtu iko ndani yao siku hizi, 'cause now and then, kila wiki ni makesi za wanaume wameua bibi zao, wamewakata, wamesijui wamewafanya nini. Meme ikishindikana, kuna pia wengine wanawake si mmoja ama wawili, wanawake ni wengi zaidi zaidi. Akikushinda, ukiona mwendanishi, badala ya ukasirika ufanye kitu yenye itakuletea shida kwa maisha, better umwachane na yeye aende. So kama Elvis angewachana na Mary, aingefikia mahali imefikia sasa, because right now the guy is arrested and the guy mwenye alikuwa ametumwa pia kuja kuchoma Mary, wote wako ndani. Na hii mambo ya kuchoma Mary, huyu mwanaume amekuwa akifikiria kuhusu kummaliza kutoka kitambo. Hii si kitu tu amefikiria juzi. Huyu jamaa Elvis ametamani, amekuwa akitamani tu sana kuua Mary, but ni kama alishindwa ataanzia wapi, ndio akaamua atumie mtu kumwangamiza. But unaona naye Mungu ni nani? Hiyo nini yao haikuwork, Vile walikuwa na expect haikuwork. 'Cause the guy ni kama alikuwa achome Mary. Waona si yule boyfriend yake si amemchoma. Alafu wangemchoma na wapotee. Haingewahi julikana. Huyo ex boyfriend angeshikwa, wafanye investigations ipatikane that hajahusika na anything. Unaona? Awachiliwe. Mtoto wa watu akiumia. But juu yule msichana na yeye ni mtu wa kumtumikia Mungu. That's why nawaambianga that kuwa karibu na Mungu. Huyo ni Mungu wake alimsaidia. Huyu jamaa akafumaniwa pale, ndio akaweza kutoboa ukweli. So tujifunze kumtumikia Mungu. Kwa kama si Mungu wa Mary Claire, huyo mwanaume angeenda, angemaliza kazi yake, apande boda aende na iishe hivyo. But Mungu hakukubali hivyo. Ali make sure wamepatikana papo hapo. And we thank God that wako arrested. Na watu kama hawa, like, sijui kitu imejaa kwa nchi yetu ni corruption. Kama si corruption, Kenya ingekuwa better country. Semi that is a better country, but the corruption, ile corruption iko Kenya imechange ati dunia, imechange nchi ikakuwa nchi ingine. 'Cause mtu ataenda uwe mtu, akuja apewe bond, akesi akiwa nje. What is that? Umeua mtu, umeacha familia yao, familia yao wameingiwa na uoga. Wakisikia yule mtu mwenye aliua mtu wao ako nje, hao watu wataishi maisha gani? Maisha ya uoga, maisha ya kuogopa. So kungekuwa na ile like ile rule tu, ukipatikana umefanya like makosa tu kama hizi za kuua, rape, unashikwa, unawekwa ndani, pewa kifungo ya miaka 30 yenye sasa itakufunza, ukitoka pale utakuwa mtu mdifferent. Vitu kama hizi hazingekuwa zinaendelea. But siku hizi mtu anajua hata nikiuana, mi ni polisi, nikifanya hivi, nitatoka. Mi ni nani, niko na pesa, mi nikifanya, nikimuua, nitaenda nijitetee, nitaitishwa bond, nitapeana, nitakesi nikiwa nje, later on nitaongana, nitatoka. That is what is happening. That's why mnaona like kunakaa hivi kumekaa. So finally we thank God that daktari ameweza kusema that Claire can, ataona tu hiyo macho ingine at least ita, and we thank God. And pia Sonko amesema that hata kama ni kumpeleka nchi za nje atibiwe, itabidi. So stay tuned, like, comment and share, and let me know what you think about the video. Bye bye.